Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaka ndani ya mabano Mtanisamehe. Mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhan. Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo ambaye ni mume wa waziri wa mambo ya usafirishaji na alikuwa anamuhoji maswali yake anajibu vitu vingine tofauti kabisa. Na ndipo alipompa mfano mmoja kwamba katika kufanya mambo hutaki kutumia nguvu. Kwa mfano mimi wa samaki walikuwa kwa upande huu, lakini nilivyotaka waje upande huu nimetumia akili kidogo tu na wote wameingia mtegoni. Umejifunza kitu Alfred? Alimuuliza. Akasema hapana, hakuna nilichokielewa. Na ndipo alipomwambia kwamba embu Zube, mtafsirie. Alikuwa anaanza kutafsiria akamwambia kwamba inatosha. Bwana Alfred, mimi ni furaha kuonana na wewe na nadhani kwamba tutakutana ofisini kwa mahojiano zaidi. Kamishna Kakobe alitoa heshima na kuondoka pamoja na Koplo Zuberi ambaye alipenda kumfupisha jina lake na kumuita Zube. Kilichoendelea basi majibu yako hapa. Salma Rashid Ramadhani unampata kupitia nambari ya simu 0676 168 548. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ndo waandaaji wa simulizi nzuri na nyingine nyingi kweli kweli zinazopatikana ndani ya YouTube channel Simulizi Mix na pia ndani ya Android application inayoitwa SMix app. Lakini pia ukiwa umesubscribe channel yetu mpya itwayo Simulizi Fupi, huko inakuwa ni poa poa kwa sababu huko unapata simulizi fupi tu yani. Umeona bwana? Basi tuendelee na sehemu ya pili ya simulizi Moyo wa Mtu Kichaka ndani ya mabano Mtanisamehe. Walifika nje na Kamishna Kakobe aligeuka kisha akatizama ile nyumba kwa umakini sana. Kuna kitu humo ndani. Koplo Zube, hebu andaa kijana mmoja kuweza kumfuatilia mtu kwa umakini sana pasina mtu kujua chochote kile. Ndio kamishna, alijibu Zuberi na kumtizama Kamishna Kakobe ambaye bado alikuwa amebaki akitizama nyumba ile kwa umakini wa hali ya juu sana. Koplo Zube naye alirudisha macho yake kwenye ile nyumba. Mkuu, kwa nini unatizama nini? Aliuliza Koplo Zube. Wala huwezi kukiona, alijibu Kamishna Kakobe na kuondoka zake. Aliguna Koplo Zube akitizama nyumba ile kwa kuiwekea umakini na kusema, hamna kitu hapa. Ofisini TVZ. Kwa taarifa hizi kuna sumu ambayo haina harufu hiyo ambayo humfanya mtumiaji asijue kabisa. Halafu kuna hii sumu ambayo itachukua wiki mbili ndio ijulikane kama marehemu alikuwa amepewa sumu. Lakini aina hiyo ya sumu ipo QIN, tena ni vigumu sana kupata sumu hii hata kama uko katika hiyo nchi. Sasa hapa bado jawabu linakuja kwamba hawajauawa kwa sumu, sindano wala kupewa madawa yote ya kulevya. Oh, hadi kichwa kinaniuma ise. Alijifungasha kwenye kiti chake akiwa yuko ofisini na alipata idea. Ndio, basi tuseme kwamba huyu binti sio aliyewauawa. Lazima tu kuna tajiri ambaye yuko nyuma hili. Na tajiri ambaye alikuwa na mgogoro na Hemedi ni mume wa waziri wa usafiri, Alfred. Huenda alitumia hiyo sumu. Mwasiti aliingia na kumletea pakeji ya chakula. Na mpaka mchana unakaribia kuisha hata chakula hujala. Mimi nafikiri Hemedi na familia yake waliwekewa sumu. Sumu na isionekane? Aliuliza Mwasiti akimenya pipi yake. Ndio, kuna aina ya sumu ambayo ukipatiwa hadi wiki mbili ziishe ndipo utagundulika kwamba mwilini mwako ulikuwa uko na sumu. Iko sayari gani hiyo sumu? Aliuliza Mwasiti na kuweka pipi yake mdomoni. Ipo nchini QIN. Samani, sio kwamba eti nakucheka, lakini mfanyakazi kama yule sumu inayopatikana QIN anaitolea wapi? Kiatu chenyewe tu cha mtumba tu kutoka nchini QIN kukipata ni shughuli kubwa sana, itakuwa ndio sumu? Ndio, maana nasema kwamba huyu binti lazima kuna mtu tu nyuma yake. Ye kama ye hawezi kabisa kununua kitu kama hicho. Kwa nini nahisi kwamba wamepewa sumu? Aliuliza Mwasiti. Kwa ajili yule muuaji yule ni mtoto tu, hawezi kabisa kuwa watu watano, tena wakubwa kabisa, akiwa yuko mwenyewe. Labda tuseme kwamba eti majini alimpanda akawaua. Mwasiti, aliita Joseph. Uongo bana. Lakini kama ni kweli unavyosema wewe, sasa kwa nini sasa uzito wa mapanga kwa watu wote uwe sawa? Aliuliza Mwasiti. Hilo nalo swali. Swali la muhimu kabisa, kwa sababu kama ingelikuwa ni mtu mwingine lazima hapo kungelikuwa kuna tofautiana. Sasa kwa nini kauawa? Aliuliza Joseph. Kula ushibe, alafu twende mahali. Kuna information kidogo nimepata juu ya huyo mtoto. Nyumbani kwa Karen. Alikamilisha kubeba baadhi ya vitu vyake ambavyo anahisi kwamba vitamsaidia safarini, kwani alipanga kwenda kijijini alikotokea Shamimu. Alibaki kitambulisho chake akivaa shingoni na kutoa begi lake kitandani, kisha akavuta mkanda wa begi na kuanza kulivuta, akatoka kwenye apartment anayoishi. Chumba jirani aliona mafundi wakiwa wanapakapaka tu rangi, na hiyo ilikuwa ni ishara kwamba kuna mpangaji mpya atahamia pale.
Awe wa kiume, maana sipendi kabisa mazoea na wanawake mimi. Mazoea ya kuanza kuombana chumvi hapa. Karen alifunga mlango kwa ufunguo na kuzianza hatua zake ambazo zilifanya kusikika kwa kelele sana kwa kila hatua aliyokuwa akipiga kutokana na aina ya viatu alivyokuwa amevivaa. Nyumbani kwa waziri. Ndio, kwa hiyo wateja wa kutoka QIN wanakuja Ijumaa? Ndio. Hapana, mzigo upo tayari na hata kama wakisema leo wanataka watapata tu wa kutosha. Sawa sawa. Basi ngoja niandae ili kesho kutwa iwe ni kukabidhiana tu na kuondoka. Ndio. Haya, asante sana kwa taarifa. Alikata simu Alfred na kuibuka na cheko kubwa kwelikweli la ushindi. Mke wangu! Aliita kwa sauti kubwa kwelikweli ambayo ilimshtua sana mke wake. Kuna nini? Aliuliza mkewe kwa wasiwasi kwelikweli. Ijumaa ndo siku yenyewe kabisa, hatimaye tunaenda kuwa mabilionea katika hii nchi ya ukweli. Kwamba wale matajiri wa QIN wanakuja Ijumaa? Aliuliza mkewe Maimartha. Ndio, alijibu Alfred. Nahitaji kwenda kuandaa mzigo sasa hivi. Naenda bandarini. Alfred alitoka mbio mbio nyumbani kwake tena akisahau hadi simu yake kwa kuwaza namna atakavyokuwa bilionea kwa siku moja tu. Mkewe alitabasamu kisha naye akajitengeneza sauti yake na kusema, na sasa anakuja mwanamke wa bilionea Alfred Chekundu. Mwanamama huyu pia ni waziri wa usafirishaji katika nchi ya ukweli. Mrs. Alfred, sogea mbele. Alinua miguu yake na kuanza kutembea kwa vidole vyake kisha akaweka mikono yake juu na mwingine akashika gauni lake na kuanza kutembea kama yupo kwenye mashindano ya mamisi. Aliangua kicheko cha nguvu katikati ya safari yake hiyo na kusema, yani siamini. Alishangaa sana. Mwasiti na Joseph walifika katika apartment anayoishi Karen pasina wao kufahamu, na chumba kile kilichokuwa kipakwa rangi ilikuwa ni kwa ajili ya Joseph mwenyewe. Hii nini? Aliuliza Joseph. Tada! Mwasiti alitoa funguo apartment ile. Hii ni kwa ajili yako na hapa umepangiwa na ofisi kwa ajili ya kuwahi ofisini. Mimi sipendi kabisa kukaa sehemu za kimya kama tuko makaburini. Aisemi sitaki. Alijibu Joseph na kurudisha ufunguo. Kama unanipatia ufunguo basi na uhakika huu ufunguo mwingine wa gari na hutaki au uhitaji. Rangi yako pendwa nyeupe kama apartment yako. Are you sure? Kwani haujapita gari nyeupe hapo nje? Aliuliza Mwasiti akijifanya kwamba kukumbuka. Oh yeah, ile Mercedes Benz ni ya kwangu? Aliuliza Joseph kwa furaha kweli kweli. Oh yeah, ile Mercedes Benz pale nje ni ya kwangu? Aliuliza Joseph kwa furaha sana. Sasa nani mwandishi nguri na pendo ndani ya TVZ? Aliuliza Mwasiti na kumpatia ufunguo apartment. Okay, Joseph alipokea na hapo alikabidhiwa tena funguo gari lake. Mwasiti alitengeneza tabasamu pana mdomoni mwake na kugeuka akitazama mlango wa apartment ya Joseph. Shamimu Ali akiwa ndani ya selo alionekanika kukumbuka kitu kilichomfanya tabasamu, kisha akainua vidole vyake akavitazama kwa umakini sana kwa kuvikunjua na kufungua, kisha akaendelea kutabasamu. Kamishna Kakobe alisema na kumtazama Shamimu. Shamimu alipohisi kwamba kuna uwepo wa mtu katika selo yake aliacha kufanya kile alichokuwa anakifanya na kuinua macho yake taratibu kabisa akipeleka mahali alipo mtu huyo. Alimuona Kamishna Kakobe na kuisha macho yake akitizama. Yaani nashindwa kabisa kukuelewa wewe. Unatazama mkono ambao umefanya mauaji tena unaachia tabasamu mzito kabisa. Yaani unafurahia ulichokuwa umekifanya, si ndio? Kama mimi ningelikuwa ni wewe, basi ningeukata mkono wangu. Kamishna Kakobe aliondoka kufyonza baada ya kuhisi Shamimu alistahili adhabu ya kukata mkono wake. Kamishna aliita Zube na kumwambia, kesho kuna ugeni kutoka nchini QIN. Nadhani kwamba ni wauzaji wa madawa ya kulevya kama ulivyokuwa umedhania. Alfred na mkewe wanajihusisha kabisa kwenye biashara hiyo. Na hicho huenda kikawa ndio chanzo cha kifo cha Ahmed na familia yake kwa ujumla. Alimalizia Kamishna Kakobe na kutabasamu. Hapana, sidhani. Sidhani kama Ahmed ameshawahi kujihusisha kabisa na biashara kama hiyo. Moyo wa mtu kichaka, Zube. Usiwaamini watu kirahisi namna hiyo. Hata mimi usiniamini. Alijibu kamishna kama kumsisitizia Zube swala la kuamini watu. Hodi. Alionekana Karen akiwa anapiga hodi katika nyumba moja kuukuu iliyoonekana kuchoka, kwani hata upande mmoja wa nyumba ile ulikuwa uko wazi kabisa na kuzibwa na turubai tu, kisha chini kuwekwa mawe makubwa kweli kweli kwa ajili ya kuzuia upepo. Hodi. Alizidi kugonga na hadi alipoona kimya aliinama na kufikia mlango na hapo aliugonga kwa nguvu. Karibu. Ilisikika sauti ikiwa inatoka nyuma yake na hapo alirudi nyuma kwa kuinama kisha akatizama nani aliyekuwa akiitikia. Alikutana na kijana mmoja aliyekuwa amevalia mavazi aliyokuwa amechoka akiwa na furushi la muhogo hivi mkononi mwake katika mkono wa kulia, huku kushotoni kwake akiwa na jembe pamoja na panga. Ah, asante samani, nilikuwa naulizia we nyumba hii hapa. Ndo mimi, alijibu kijana yule na kuweka miogo pembeni ya kuta ya nyumba yake. Ngoja nikuletee stuli ukalie. Kijana yule aliingia ndani na kutoka na stuli iliyoonekana kuchoka sana. Aliweka kisha akaitegeshea kijabali kidogo hivi kwa chini. Karibu sana. Oh, asante, alijibu Karen na kutoa kitambulisho chake. Mimi ni wakili wa kujitegemea, naitwa Karen Stefano. Alijitambulisha na kumpatia kitambulisho kijana yule aliyekigeuzia, na Karen alimtengenezea vizuri huyo kijana na kumwambia, huyo ndo mimi. Alisema hayo na kisha akamtizama kijana yule ambaye alianza kufananisha passport size na sura ya Karen halisi. Ha, mbona kweli ni wewe? Aliuliza na kushangaa. Karen akachukua kitambulisho chake na kuendelea kuzungumza. Kama nilivyoweza kujitambulisha mwanzo, mimi ni wakili wa kujitegemea, yani nahusika na kesi. Kama mtu labda ana kesi yake anahitaji mtu wa kumtetea mahakamani, basi ananiajiri mimi. Aha, yani mwanasheria? Aliuliza kijana yule. Kumbe wewe ni mwepesi wa kuelewa eh? Ndio, mwanasheria. Sasa kuna kesi najaribu kuitatua hapa, yani namaanisha kuisolve. Sasa mteja wangu ambaye yeye ndo mfungwa kwa sasa alishawahi kuishi katika hii nyumba. Hii nyumba yangu? Aliuliza kijana yule kwa mshangao sana. Ndio. Ni nani? Shamimu. Shamimu? Yaani dada Shamimu bado yupo hai? Aliuliza kwa ukali sana. Naomba uondoke. Alimuua baba na mama na kila mmoja katika familia hii. Nikabaki mwenyewe tu kwa kuwa nilikuwa niko shule, alafu akakimbia. Wewe umefuata nini hapa? Aliuliza kwa hasira sana. Aliua familia nzima? Aliuliza kwa mshangao sana Karen. Ndio, tena lilikuwa ni tukio la ajabu sana. Nimeishi miaka mingi sana nikiwa mwenyewe, tena miaka ya upweke, kukaa miaka 5 ndani ya nyumba hii yenye historia ya mauaji. Unadhani kwamba ni rahisi? Tena amka na uende. Samahani, lakini unaweza kunieleza ilikuwaje? Ilikuwaje? Njoo huku. Kijana yule aliudaka mkono wa Karen na kumzungusha nyuma ya nyumba, na hapo alikutana makaburi matano. Huyu hapa ni mamangu. Alimuua. Huyu ni babangu, huyu ni kakaangu, huyu ni kakaangu, na pia huyu hapa ni dadangu, na huyu ni mdogo wangu mdogo. Alirudia kauli yake na kuanza kulia. Alikuwa na miaka 2 tu na Shamimu alimuua. Yule ni pepo na ni jini kabisa. Yaani kama ana kesi naweka kwamba ni ya mauaji kwa sababu damu ya kishetani na mizimu inatembea katika mwili wake. Kwani hii ilitokeaje? Nenda ukamuulize mwenyewe tena, toka hapa, ondoka. Lakini Karen alifukuzwa na kijana yule tena kwa kuingia ndani na kubeba magadi kisha akaanza kumwagia. Oh, pumbavu huyo. Alalama Karen na kuanza kujifuta kwa kujikungunta magadi yaliyokuwa amemwagiwa. Oh, aliua familia yake ya watu watano, sasa hivi ana miaka 18. Nikirudi miaka 5 nyuma ilimaanisha kwamba alikuwa na umri wa miaka 13. Sasa inakuwaje mtu wa miaka 13 aiue familia yake? Tena watano, kaka zake wawili, baba na mama yake. Naamini kwamba wote hao walikuwa na nguvu kabisa kumzidi. Sasa imekuwaje? Alitazama saa yake na ilikuwa ni saa 9. Hii inatosha kwa leo. Ngoja niondoke. Alifungua gari lake na kuzama ndani yake. Wakati huo nao alionekanika Joseph akiwa anafuata location ya kuja katika nyumba ile ile ambayo alikuwa ameondoka, na hii ni baada ya kupewa taarifa na Mwasiti juu ya mahali alipokuwa akiishi Shamimu. Oh shit. Upumbavu gani huo? Mbona sijatizama mafuta kabla hata kuondoka? Alijilaumu Karen na kushika kichwa chake. Alitoa simu yake na alipojaribu kupiga hakuwa na mtandao wote uliokuwa unasoma. Oh, alafu huyu mpuzi aliyenimwagia magadi ndo kanitia nuksi huyo. Akiwa analalamika aliona gari mbele ikiwa inakuja njia ile ile. Alijiweka vyema kabisa mbele ya gari lake akaegemea na kukaa kama mnenguaji maarufu hivi mjini. Aliacha tabasamu pana na kusimamisha gari lile kwa kulipungia mkono. Joseph alisimamisha na kufungua kioo. Sasa hivyo ndo unavyoomba watu lift eh? Unajinengua nengua tu hapo. Karen alifyonza na kurudi zake nyuma. Joseph alishuka ndani ya gari lake na kumuuliza, nini shida? Haikuhusu, endelea na safari zako, alijibu Karen. Poa, uwe na siku njema huko motoni. Hope kwamba utanisaidia kumsalimia shetani ukifika huko baada ya kuliwa na simba au kubakwa na vibaka hapa. Kwa heri. Joseph alielekea kwenye gari lake na Karen alimfuata baada ya kuogopeshwa na maneno yale, kwani alipotizama aligundua kwamba yupo katikati ya miti mingi na mirefu kwelikweli. Nini unanifuata? Aliuliza Joseph. Sijakufuata wewe. Kwanza napanda ile gari kwa kuwa najua kabisa sio lako.
Karen alifungua mlango wa nyuma wa gari na kuzama ndani akiwa na simu pamoja na wallet yake ndogo iliyokuwa na baadhi ya pesa pamoja na ufunguo wa gari yake. Joseph alitikisa tu kichwa chake ishara masikitiko na kwenda kufungua buti la gari la Karen. Alijaribu kufungua mlango ili kuhakikisha kama umerokiwa. Baada ya hapo alirudi zake ndani ya gari lake na kuelekea alipokuwa akielekea. Kituoni. Hii mission ni ya siri sana. Yaani ni mimi na wewe tu kwa sababu hatuna searching warrant. Hivyo kama ni madawa ya kulevya ndipo tutakapowashirikisha maskari wengine. Lakini tunahitaji backup commissioner. Wauza madawa ya kulevya sio kama hao waizi wa kuku tu tunao wakimbizaga tu kwa mtaani. I know. Na ndio maana tunahitajika tuwe makini sana. Hapana bana, wawili hatuwezi. Zube, ujue kabisa kwamba Alfred ni mume wa waziri. Hivyo hapa hatudili na mtu mmoja. Ni tunadili na waziri ambaye ni mtu wa serikali. Kama tutafanya kosa lolote ile, basi tambue kabisa kwamba ya kuwa tunahatarisha kazi zetu na hata pia maisha yetu. Zube alihema na kumtizama Kamishna Kakobe. Zube, mimi na wewe tu tunatosha kabisa kulikomboa taifa letu. Aliyasema hayo Kamishna Kakobe ambaye alipenda sana taifa lake na alikuwa radhi kabisa kufa kwa ajili ya taifa lake. Huku nako Joseph alitolewa na magadi na kurudi kwenye gari. Huko alimkuta Karen akiwa kakauka kwa kucheka tu yani. Mpuuzi huyu. Na imani zake za kishirikina. Ananitupia magadi mimi. Kwa kweli nimecheka sana leo jamani. Karen alizidi kukaukia tu kila alipokuwa akimtizama Joseph. Joseph alimgeukia kwa hasira, ila baada ya kukutana na meno meupe, mwanya mdogo uliopo katikati ya meno hayo na vidimples vilivyokuwa vikipamba mashavu yake, kila alipokuwa akicheka alijikuta akivutiwa naye. Hello, kijana yule aliyowafukuza alionekanika akiwa na simu ya touch sikioni mwake. Nimefanya kama ulivyoniagiza bosi. Sawa, ilijibu sauti ya kike na kukata simu. Mwasiti alitabasamu baada ya kukata simu yake. Asa Joseph bado ataendelea kupekenywa zaidi na Karen atarudi sero kwa ajili ya Shamimu. Nahitaji kutengenezea hii kesi iliyowahi kuisha mapema. Basi bwana, yalitimia majira ya saa 2 za usiku, naye Karen alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Huu sasa kwake ni wapi huyu? Alijiuliza Joseph akigeuka na kumtizama Karen. We Karen, aliita Joseph na kumtikisa bega. Niache, alijibu Karen na kumtoa mkono. Kuko wapi sasa nikupeleke? Aliuliza na hakujibiwa. We Karen, Karen, aise utajua mwenyewe bwana. Joseph alitoa gari alilokuwa amepaki na kulielekeza kwake. Alifika kwake na kumwacha Karen ndani ya gari. Alipanda ngazi na kuelekea alipokuwa amepanga na alitikisa kichwa chake kisha akarudi tena ndani ya gari. Alimvuta Karen na kumtoa akiwa amembeba. Alifungua mlango wake kwa mguu na kuanza kuelekea na Karen ndani. Walipigwa picha pasina wao kujua, naye Karen alimsogelea vyema kabisa kwa kujikumbatia shingoni mwake. Joseph alizama ndani ya apartment ambayo ndio ambayo alikuwa anaishi kwa sasa. Alimlaza kwenye sofa na kumtizama Karen ambaye alionyesha kupitiwa na usingizi mzito sana. Njaa. Alijisemea hivyo na kutoa pochi ya Karen ambayo alikuwa amevaa shingoni mwake kisha akaelekea jikoni. Hapo alifungua friji na kutoa mayai. Alichukua mayai matano, kitunguu kimoja, karoti pamoja na hoho. Alifunga mlango wa friji na kuchukua frying pan kisha akaitia jikoni akijiandaa kujipikia. Kamishna Kakobe na Koplo Zube walionekana wakiwa wanatazamana huku mikononi mwao wakiwa na silaha. Walipeana ishara tu kuona walishafika eneo la tukio na kukuta biashara ya madawa kulevya ikiwa inaendelea kufanyika. Alfred Matano alitoa ishara kwa kijana wake ampelekee Bwana Kuko wa nchi ya QIN atazame mzigo. Kijana wake alifika na kumpatia Bwana Kuko ambaye alitoa kisu mfukoni akachana pakiti ya madawa ya kulevya na kuchota kidogo kwenye kisu. Aliziba pua moja na kuvuta na pua moja. Aish! Alivuta hisia na huko nako Kamishna Kakobe alitoa simu yake na kuanza kurekodi tukio lile. Bwana Kuko alitulia kwa sekunde 10 kisha akatikisa kichwa na kumwambia kwamba hii ndio yenyewe. Unahitaji bei gani? Aliuliza na kumpatia kijana wake mmoja naye aweze kuonja. Na kusikiliza wewe maana umeona ukali wa huo mzigo. Ziko ngapi? Aliuliza Bwana Kuko. Pakiti 200. Alijibu Alfred na kufungua shuka ambalo alikuwa amefunika juu ya keji moja hivi ambayo ilikuwa na matairi kwa chini. Pakiti 200. Nitakupa milioni. Kabla hajajibu ghafla tu Koplo Zube alipiga chafya na Kamishna Kakobe alimtizama kwa hasira sana. Samahani. Aliomba msamaha. Kamishna Kakobe alipiga risasi upande mwingine kabisa ili kuwapoteza maboya wasijue kwamba chafa ile ilikuwa imetokea wapi, japo ilikuwa imeshawachanganya na kuwafanya waache kabisa biashara ile.
Kamishna Kakobe alijitokeza mbele yao na kuanza kujibu mashambulizi ya risasi ambayo yalikuwa yameelekezwa mengi alipokuwepo Koplo Zube. Baada ya kupiga risasi mbili tatu, wote walijificha na kujipanga kwa ajili ya mashambulizi mapya kabisa. Wakati na Alfred alikuwa ameanza kukimbia huku akisukuma madawa yake ya kulevya akihitaji kuyatoa eneo lile. Ghafla alipigwa teke la kwenye shingo na kumfanya azimie. Alionekana mwanamke aliyekuwa amevalia maski akifunika ile keji kwa kitambaa na kuanza kuburuza akitoa eneo lile. Kamishna Kakobe alimuona na alimkosa kosa na risasi, na bidada yule alipogeuka tu alimshuti risasi moja tu pembeni ya tumbo. Kamishna, aliita Koplo Zube aliyekuwa anahitaji kurudisha mashambulizi, ila kila alipokuwa anataka kutoa sura yake alikosokoswa na risasi na kijana mmoja aliyekuwa nyuma ya binti yule. Kamishna Kakobe alijivuta na kurudi nyuma huku akihema na kujishika tumboni mwake kulipokuwa kumeanza kutiririsha damu. Kijana yule alipohakikisha kama mwanamke yule ameshaingiza madawa kwenye gari ambalo alikuwa ameliandaa, alipiga risasi tatu mfululizo na kutoka akiwa anakimbia. Alidanda ndani ya gari aina ya lori na kuondoka zake. Kamishna, aliita Koplo Zuberi na kumfuata Kamishna Kakobe. Wafuate, usiache huo mzigo upotee, fanya haraka. Hapana, lazima nitazame kwanza hali yako, alijibu Koplo Zube na kutoa mkono wa Kamishna Kakobe uliokuwa umeshikilia kidonda chake. Zube, hebu nenda fuatilia huo mzigo. Alimsukuma Zuberi na kumdondosha chini, kisha akainuka na kuanza kujikunja taratibu kuelekea mahali mlango ulipo. Kamishna, hapana tafadhali. Zuberi alimfuata na kumzuia kwamba asiende mahali tena. We, amka ule, alisema Joseph akiwa anamwamsha Karen. Niache. Bado kauli hiyo ilikuwa inatoka tena mdomoni mwa Karen. Pambana, alijibu Joseph na kuweka mayai ya Karen mezani, kisha akayafunika na sahani nyingine kwa juu. Alielekea zake chumbani kwake kuoga, kwani alikuwa amemwacha Karen sebuleni kwake. Karen aliinuka kutoka alipokuwa amejilaza na kuanza kupekua pekua pale sebuleni kama atakutana na taarifa zote juu ya Shamimu. Huko nako Mwasiti alitoa maski usoni mwake na yeye ndiye ambaye alikuwa amebeba yale madawa ya kulevya. Alifurahi na kuyakumbatia. Hatimaye mamilioni ya mapesa yanakuja kwangu tena, alijisemea Mwasiti. Huyu Mwasiti ni nani? Kwa sababu ndiye anayeonekana kwamba aliyetengeneza tukio la kule kijijini ambako ilisemekana kwamba Shamimu ndiko anakoishi. Yeye alimcholea ramani Joseph kwamba aende kuangalia kule kijijini, na baada alivyoenda akamwagiwa magadi. Magadi yale yana kitu gani mpaka akawa anamwagiwa magadi tu eti kumfukuza mtu mpaka umwagie magadi? Tukio hilo lilimkuta Karen pia. Lakini Mwasiti anafanya kazi kama nani au yuko nyuma ya nani? Moyo wa mtu kichaka bwana. Mtu anasema kwamba mtanisamehe. Ni nani anasema kwamba tumsamehe? Tukutane katika sehemu ya tatu. Bado tujajua kwamba kwa nini Shamimu alifanya mauaji, na je, ni kweli aliua familia yake ya watu watano kama alivyokuwa ameeleza kijana yule akiwa na umri wa miaka 13 tu, au ni mambo ya kutungwa tu yaliyotungwa na Mwasiti ili kupoteza maboya ya Karen pamoja na kijana Joseph? Hayo yote tukutane ndani ya sehemu ya tatu kujua. Moyo wa mtu ni kichaka kweli kweli yani. Mtunzi ni Saluma Ramadhani, mimi director wewe, na kisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix. Baada ya hapo tukutane katika sehemu ya tatu.